Ninakusalimu ndugu mpendwa, mahali popote ulipo. Ninakusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Asubuhi ya leo ninakusalimu mpendwa, ulio pembe nne za dunia, ninakusalimu sana. Ninajua ya kwamba tutakuwa pamoja, tutaungana kwa pamoja ili tuchangie neno la Mungu. Asubuhi ya leo ninakusalimu ndugu mpendwa, na siku hii ya leo ninajua ya kwamba tutakuwa pamoja, tutashirikiana, tutaambatana kwa kuchangia neno la Mungu. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakualika muda kama na huu, Baba yangu, na kutangaza neno lako la uzima kwa ajili ya mataifa, kwa ajili ya kondoo zako Bwana wangu. Ndio maana uliacha neno hili kwetu ya kwamba tukumbushane maneno ya Mungu, maana hicho ndio chakula chetu katika safari tunayo ya kwenda mbinguni. Wengi wanadhani ya kwamba ni michezo, lakini tunajua ya kwamba neno la Mungu limekuja kwa malengo maalum kwa ajili ya wale ambaye hawajajua neno la Mungu na wale ambao walilisikia lakini wamekwenda kulisahau. Ndio maana neno hili limekwenda kuachwa kwetu. Baba yangu, njoo tutumikishe. Mimi ni mwanadamu Yesu, ninakualika ya kwamba njoo ujiunge pamoja na mimi. Ni ndani ya jina la Yesu tukiomba na kuamini, amen. Ndugu mpendwa, asubuhi ya leo nimekuja na neno la Mungu ili tuweze kusemezana. Tukumbuke neno la Mungu katika safari ya kwenda mbinguni, kwa maana tunayo ahadi ya safari ya kwenda mbinguni. Ndio maana neno la Mungu limeachwa kwetu, ya kwamba wengi wanasahau, wengi wanavutwa na mwanga wa dunia, lakini wasizani ya kwamba tunayo safari. Maisha yetu hapa duniani inalinganishwa na ua la kondeni, linachanua asubuhi, jioni unyauka. Hivyo ndivyo maisha yetu yalivyo. Maana wengi wanajisahau, wengi hawajui kama wana safari kabisa. Na kama mtandao umekuja, ilisitishwa kwa ajili, imewekwa ufupi wa kuwakilisha maneno ama habari fulani duniani. Maana ukiandika barua leo, barua tu andike, itamaliza na miaka yote isifikie mlengwa. Ndio maana ndugu zetu walileta hayo maandiko matakatifu. Ndio maana walileta maandiko matakatifu. Aliyeleta maandiko matakatifu kwetu ni Yesu Kristo. Na vyombo vikaja kwa ajili ya umbali wa dunia, ili watu wafikiwe mpaka walio miisho ya dunia. Lakini wengi wanachukua hiyo vyombo kama vile ni mivutano, ama ni vita, ama ni mapambano. Hapana. Vyombo vina shabaha ya kuja kwetu. Maana hutafika kwa siku moja Canada wala Buffalo, lakini ukituma habari katika chombo hicho, hiyo hiyo siku inafikia mlengwa. Ndugu mpendwa, ninaweza kukuambia ya kwamba chombo hicho sio chombo cha mapambano wala kurushiana maneno, hapana. Ni chombo cha kupeleka habari mbalimbali. Na Mkristo ana habari zake na mtu wa mataifa ana habari zake. Lakini tunashangaa sana jinsi watu wanajiita ni Wakristo ama watu wa kiroho, jinsi wanarushiana maneno katika mtandao. Hapana. Neno la Mungu linaitwa ya kwamba ni upanga ukatao kuwili. Lina nguvu kuwili. Wewe una kazi ya kutuma neno la Mungu tu. Na baada ya kutuma neno la Mungu unaombea wale walengwa Mungu. Unaombea Mungu ili neno lifikie kwa usalama. Ili Mungu anyeshe mvua ya mbinguni, neno la Mungu liwafikie. Tunavyowafata mitandaoni ni mambo ya kusikitisha, ni mambo ya aibu. Mnatafuta nini? Na wengine wanaiba sifa za wengine kwenye mitandao huko. Kunapitwa mambo mengi tu. Nao ni watu wa Mungu wa Kristo. Ndugu mpendwa, asubuhi ya leo ninakutakia usikilize neno hili kwa makini sana. Mtandaoni sio sehemu ya vita wala magombano wala kurushiana maneno, hapana. Wewe ni mtu wa kutoa neno la Mungu tu. Mungu ana kazi zake za kuokoa watu. Hiyo kazi ya kuokoa ni ya Mungu, lakini aliacha neno hili kwetu ili tutangazie mataifa. Na baada ya kutuma neno unaomba Mungu ili watu wafikiwe na neno la Mungu kwa furaha.
na nguvu za Mungu zile ambazo ziko ndani mwako. Lakini cha kuchangasha watu jinsi wanafanya maneno ya aibu kumtandao. Mivutano, mivutano ya nini? Mivutano ya nini? Hapana. Havipendezi, havipendezi. Kama mtu amefanya kosa, tafuta andiko, utume, litamfikia. Muombee Mungu, Mungu atamrekebisha. Sio wewe mwanadamu. Mara uchonge maandiko matakatifu ama utafute somo za kupiganisha wenzako. Hapana. Watu wa Mungu mnashangaza watu sana. Mtandaoni sio sehemu ya kupigana wala kurushiana maneno. Hapana. Ama kutafuta zile sifa zenu ili nipate hela. Sawa, hela ni vizuri, ni vizuri. Lakini isiwe hela ya kusema mimi mwinjilisti nina lengo tu nipate hela. Hapana. Lengo lako ni kuokoa watu walio dhambini tu. Lengo lako ni kuokoa watu walio dhambini tu. Hauna lengo lingine. Nitafute somo ili nipate viewers nyingi. Sawa, ni nzuri, lakini nakwambia hivi, wewe una lengo la kuokoa watu. Na kama utabahatika kupata hela, hakuna mwenye anakataa hela. Hakuna mwenye anakataa hela. Kila mtu anapenda hela, lakini wewe mwinjilisti usiandae masomo ili mimi nipate hela. Na magombano ndani ya mtandao, hapana. Magombano ndani ya mtandao havifae. Muache mambo kama na hayo. Yesu aliacha neno la Mungu lina nguvu. Linalinganishwa na upanga ukatao kuwili. Linapenya hata uti wa mgongo. Linaingia ndani ya minofu. Hivyo ndivyo neno la Mungu lina nguvu. Nguvu sio zako, hapana. Ili nimwambie fulani hiki, niseme hiki, hapana, hapana. Hapana ndugu yangu. Kijana, msichana, mzee mwenzangu, tafuta neno la kuokoa watu tu. Kama wewe amefanya ambayo lipendezi, sawa, muache na hilo lake. Mungu atashughulikia naye. Mungu atashughulikia kwake. Kazi ya kushughulika ni ya Mungu. Wewe ni wakutuma ile neno tu na watu wataokoka. Na kuwaombea Mungu wale ambapo unaona kama hawafai, unawaombea Mungu watarekebika. Lakini mivutano ndani ya mtandao inaonyesha aibu. Inaonyesha aibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mpendwa, kijana, na kusiwe mwinjilisti, mpasha habari. Kama umepata sifa na ukapata mahela sawa, lakini nakwambia neno hili sio la sifa la mahela, hapana. Ni kuokoa watu. Na kama utapata hela ni vizuri tu. Hakuna mtu mwenye anakataa hela. Hakuna mtu mwenye anakataa hela. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Neno letu la leo tutalipata kama unavyolijua neno la Mungu, umeshalisikiliza siku zote hizi ambazo umekwenda kuishi hapa duniani. Lakini umekuwa kama vile mazoea na kawaida. Usiwe na mazoea ya maneno ya Mungu ya kwamba nitatuma kwenye mtandao nipate sifa, nipate viewers. Sawa? Sawa. Lakini ujue ya kwamba kila ambacho unakifanya ndio kitakufunga na kukunyonga. Maana wengi wanaandaa somo tu za magombano gombano ili watu wawashabikia kwamba ule amesema vizuri, ule amesema vizuri tu. Lakini lengo la kuokoa watu hawana kabisa. Mtu ambaye anajua na Roho Mtakatifu, ndugu mpendwa, ni mtu aliye tofauti. Mtu amejaa na Roho Mtakatifu sio mtu wa magombano. Nitafute watu ili wanipende. Hapana. Watu watakupenda kwa neno la Mungu, hapana mivutano. Huyu alisema hivi, nitamfuatilia hivi. Hapana. Neno la Mungu linafuatilia kila mtu, hata walio makuzimu wanafuatiliwa na neno la Mungu. Neno la Mungu linafuatilia hata walio makuzimu. Hapana wewe. Hapana wewe mwinjilisti wala muombaji. Neno la Mungu lina upanga ukatao kuwili. Linapenya hata uti wa mgongo. Neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa kiroho ni mtu aliye tofauti. Mtu ambaye anajazwa Roho Mtakatifu. Mtu ambaye anatabiri, anasema na Mungu. Kutabiri ni kuongea na Mungu. Kutabiri ni kusema na Mungu. Sasa unataka nini? Ama sio kutabiri kwa Mungu, ama Mungu hajakupitia. Mungu kama anakupitia wewe ambaye ni nabii. Ndugu, una nguvu za ajabu. Una elimu ya ajabu. Ndani yako mna elimu. Maana wewe ni mtu wa kusoma neno la Mungu na kupeleka tu. Ndio maana mitandaoni ilikuja. Sio sehemu ya kupigana, kurushiana maneno, hapana. Tutapata neno hili katika Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu. Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu. Ile sura yake ya pili, Tusome katika jina la Yesu Kristo. Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu, ile sura yake ya 2 mstari wake wa 26 inasema, naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumuona Kristo wa Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu mpendwa, tunaingia katika neno letu sasa. Huyu alikuwa Simeoni. Huyu mtu alikuwa mtu wa Mungu, amekaa pale kanisani hekaluni akisubiri unabii ama ahadi itimilike kwake. Maana huyu alionywa ya kwamba hataona mauti kabla ya kumuona Yesu Kristo, kabla ya kumuona Masihi wa Bwana. Maana Yesu alitabiriwa duniani na watu manabii tofauti ya kwamba atazaliwa, atazaliwa, atazaliwa. Balaamu alitabiriwa kwamba nimemuona sio sasa, na mtazama sio karibu, na nyota itatokea katika Yakobo, na fimbo ya enzi itamiliki, itazipiga zile zote pembe za wana wa Moabu. Unabii wa Yesu Kristo. Na huyu baba yuko pale hekaluni, akatabiriwa naye Mungu akampitia kwamba hautaona mauti kabla ya kumuona Masihi wa Bwana. Mauti. Neno letu ni kusema mauti, kifo. Ya kwamba wewe Simeoni hautaona mauti imekuja, ama hautakufa bila kumuona Masihi wa Bwana. Hautakufa bila kumuona Masihi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mauti ni kitu kigumu sana kwa mwanadamu. Mauti inaleta shida. Mauti ni kitu kigumu kwa mwanadamu. Maana mtu akiumwa, mwende mkamuone fulani pale, wanasema ya kwamba fulani hajiwezi, amefikia mauti. Lakini angalia anasema kidogo, nende mkamuoji. Watu wa Mungu wanakwenda kuoji fulani, wanatafuta lile neno la mwisho ya kwamba fulani ameongea nini, fulani amesema nini wakati wake wa mwisho, maana wakati wa mauti kumchukua. Bwana Yesu asifiwe. Na walipotoka kule wanakuja aseme fulani amezidiwa, fulani amezidiwa. Neno mauti. Simeoni, Mungu akasema kwamba hautakufa bila kumuona Kristo wa Yesu, bila kumuona Masihi wa Bwana. Ndugu mpendwa, neno hili ni lako wewe Mkristo ambao ulishabatizwa na kuokoka, lakini ndani yako unajaza hila tofauti. Hautamuona Kristo, hautajua siku hiyo inakuja kwako. Ni siku ngumu sana kwa mwanadamu, maana mauti inachonganisha, inagombanisha. Mauti ikifika watu wanagombana, huyu kauawa na fulani, huyu kauawa na fulani, fulani akaua. Maana ni kitu kinatisha, ni kitisho kwa mwanadamu. Lakini baba akasema, Mungu ameniambia ya kwamba sitokufa bila kumuona Masihi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa pale kwa kusubiri, na wewe uko pale kwa kusubiri. Unasubiri maana wewe una safari. Una safari ya kwenda mbinguni tu. Na kama sio mbinguni ni kuzimu, ni jehanamu. Wewe una safari ya kwenda mbinguni, na kama sio mbinguni ni jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba hutokufa bila kumuona Masihi wa Bwana. Wakafika pale na mtoto, maana walikuwa pale anasubiri. Walipomleta mtoto hekaluni, wakampa mtoto Yesu. Walipompa mtoto akambariki, akasema, Bwana, umemruhusu mtumishi wako kwenda kwa amani. Anamuuliza Yesu, alikuwa mtoto mchanga, unamruhusu mtumishi wako kwenda kwa amani? Akasema, na mubarikiwe nyinyi wote. Akawapa wazazi wa Yesu, akaondoka. Alikuwa mzee mkongwa, alikuwa mtumishi wa kanisa pale, ndio ilikuwa kazi yake hekaluni pale, shemashi wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mpendwa, ninakutakia asubuhi nzuri. Neno ulichanganue vizuri, ulitafakari vizuri.
Ulitafakari vizuri neno la Mungu. Linakuja ya kwamba utakufa wewe, utajua siku yako, ama siku ya Yesu utajua Yesu anakuja kwangu. Kama utajua hiyo siku, wewe ni muheri. Maana kuna wengine, nendeni mkamuulize, maneno ambayo atasema kule ni mambo ya kusikitisha. Watumishi wanakuja wanalia kwamba venye fulani alisema ile siku yake ya mwisho, ni mambo ya vilio na kusikitisha. Ndugu mpendwa, usizani ya kwamba kupeleka injili ndio kwenda mbinguni, wala kusema mambo mengi ndio kwenda mbinguni. Kwenda mbinguni ni kukataa dhambi, kuachana na dhambi zote za kila aina hapa duniani na kujua nimetenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku ngumu kwa mwanadamu, lakini wewe akasema sitokufa bila kumuona Masihi wa Bwana. Sitokufa, sitaonja mauti bila kumuona Masihi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu baba alikuwa pale, mtumishi wa Mungu, shemashi, diakoni, alikuwa pale tu kwa kusubiri Yesu azaliwe na yeye amuone, na alipomuona akampokea, akamuuliza, baba, umeniruhusu niende sasa kwa amani? Anamruhusu mtoto mchanga Yesu Kristo, kwa maana ndani yake aliongozwa na Roho Mtakatifu. Ewe mtu unaojiita wa Roho, unatafuta vawasi ili wewe upate hela. Hela nakwambia ni vizuri kupata hela, ni vizuri tu, lakini wewe lengo lako ambao uliachiwa hapa duniani, wewe mwinjilisti, muombaji, ni kuokoa watu, na hela zako zipeleke injili kwa watu, uponye wale mayatima, wanjani walioachwa. Sio hela zako utakula hata siku ya Jumapili unashinda hata na kutoa kikumi kinakushinda, hata kushukuru Mungu unashindwa. Nipate vawasi. Utapata hizo vawasi zitakupeleka wapi? Siku moja unakufa na ile kazi yako yote ulishafanya hapa duniani ya kusema namtumikia Mungu, vyote vinazikwa jehanamu. Utapata faida gani? Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mpendwa, naendelea kusoma andiko moja, unifuate vizuri, unifuate vizuri. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura yake ya 2 na ule mstari wake wa 27 unasema, naye na nanye sura yake ile ya 2 ya waraka wa Yohana na mstari wake ule wa 25 unasema, na hii ndiyo ahadi niliyotuahidia, ndiyo ahadi niliyowaidia, yaani uzima wa milele. Nimewaandikia haya katika habari za watu wale waliokaa kuwapoteza ninyi. Mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha, wala kama mafuta yake yanavyowafundisha. Amena. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni maneno ya Mungu tena kwetu. Hiyo ni maneno ya Mungu tena kwetu. Inasema habari za watu ambao hawana matumaini. Hawana ile matumaini ya kwamba nimeleta habari kwa Yesu. Huyu alileta habari kwa Yesu ya kwamba mimi sitokufa bila kumuona Masihi wa Bwana. Sitaonja mauti. Neno letu ni mauti. Mauti ikifika kwako kweli utasema Yesu siku yako ya mwisho. Mauti ikifika kwako utamuona Yesu ndani ya roho yako. Maana ni siku ngumu. Ni siku inatisha kwa mwanadamu. Kweli utamuona Yesu siku hiyo. Watu watakuoje fulani uko aje na Yesu? Utasema namuona Yesu. Kama wewe ni mtakatifu utamuona Yesu. Maana wengi leo wanachafua sifa ya Yesu. Wanachafua sifa ya Yesu. Wengine wanachafua sifa ya Yesu. Ni mambo ya kusikitisha sana kwenye mitandao. Kama unatafuta hela, tafuta kwa amani.
Lakini si hela ya magombano ili nipate watu wanaone nimetusi fulani, nimegombanisha fulani ili nipate hela. Hapana. Wewe tuma neno la Mungu kwa mataifa. Tuma neno la Mungu litafikia watu na kuombea Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Ndugu mpendwa, ninakutakia asubuhi nzuri. Ninakutakia asubuhi nzuri yenye baraka ya kusikia maneno ya Mungu vizuri. Maana kwenye mtandao inatisha, inasikitisha sana. Naona mtu anasema maneno yasiyojenga mwingine, ambayo inahuzunisha mwingine, na ndani yake anasema ni mtu wa kiroho. Hapana ndugu mpendwa, mtu wa kiroho kutofauti. Mtu wa kiroho ajisifu, mimi natabiri, mimi nimefanya hivi. Hapana, hapana, hapana. Mtu wa kiroho anaongozwa na Roho Mtakatifu. Nilikuambia kwamba Roho Mtakatifu ana nguvu. Ana nguvu za ajabu. Wewe unasindikiza na maombi tu. Maombi ndio kazi yako. Unawaombea wale ambapo wanajichanganya na mambo ya kidunia. Wapo makanisani, wapo wengi tu. Manabii, wainjilisti, wachungaji, mitume, mashemashi, wazee, walimu, wapo ndani ya makanisa. Wewe hauko kushutumu mtu ya kwamba fulani ni hivi na hivi. Hapana, wewe ni wa kuomba na kutumia neno la Mungu. Maandiko matakatifu inaitwa ni msitu. Biblia ni msitu, ina mengi. Tafuta neno la Mungu, tumie watu. Hapana magombano ndani ya mtandao, hapana. Ili nipate viewers. Hapana, hapana. Kama utapata viewers na wewe au kupeleka watu mbinguni, utaulizwa. Utaulizwa siku moja. Tunawafuatilia sana vijana. Tunawafuatilia na kutaja majina ya watu, muache kwenye mtandao. Muache. Amu kwenye mstari wala dira ya kwenda mbinguni. Mnatafuta sifa zenu watu hawaone tu. Anasema fulani hivi tu. Amuku kabisa. Ujue ya kwamba wewe unaoshikilia Biblia kila siku kwa kusema sema mambo ya wenzako. Hapana. Tuna vidole vitano. Kidole cha mwisho kinaniangalia mimi. Hiki kidole cha mwisho hiki kikubwa kinaniangalia mimi hapa. Kweli na wewe ni mtakatifu. Sasa wewe unakuwa kila siku mitandaoni wenzako wenzako. Utapata nini? Utapata nini? Hapana. Ninakukataza, mimi ni mzee. Mimi ni mtu mzima, lakini Mungu ameniweka Roho Mtakatifu ndani mwangu. Sijitape, lakini najijua mwenyewe. Ninajijua mwenyewe. Mtu wa kiroho anasema maneno ya kiroho. Ukishasoma neno la Mungu unalituma kwenye mtandao tu, na unawaombea Mungu watu ili lifikie watu. Lakini mambo ya wenzako unachukua, hapana, havifai na havijengi. Bwana Yesu asifiwe. Kijana, msichana, muombaji, mwinjilisti, hata maneno ya hivyo. Usitaji watu kwenye mtandao, unapata nini? Biblia inataja watu wenyewe. Biblia yenyewe inataja watu. Mungu mwenyewe anajua kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimalize na wewe. Neno la Mungu najua litakufikia vizuri vizuri vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mkombozi wa maisha yetu ni wewe. Ninashukuru Baba yangu kwa maana neno lako nimekwenda kufikia watu wako asubuhi ya leo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Muumba mbingu na nchi ni wewe. Baba yetu, ingekuwa heri Baba watu wako wafikie kina chako, sio magombano. Ni ndani ya jina la Yesu tukiomba na